Mambo mazuri kabisa ndugu yangu.
Na unafurahi kuwa hapa eh?
Nafurahi kuwa hapa Supu Day, Happy Sunday, tumemfunga Kolo, kwa hiyo sisi tuna furaha kubwa sana kuwepo hapa leo.
La kwanza wenyewe wanadai kwamba jana mmebebwa, kuna penalti zao kama tatu hivi walishindwa kuzipata. Kuna ukweli ndani ya maneno?
Mimi nataka niwaulize swali moja tu au maswali kadhaa wajibu. Wanasimba ndio watu ambao walisema goli letu dhidi ya Mamelodi mpira haujavuka wote kwenye mstari. Watujibu, je, jana mpira ulitoka wote? Alafu swali la pili, kipindi wao wanapewa penati ya Zimbwe dhidi ya Dodoma Jiji, walisema kwamba kuna sheria mpya siku hizi kugusa mpira inawekwa tuta. Lakini wao pia wanasimba wamebebwa katika matukio mengi sana. Kadi nyekundu ya jana ile pale aliyofanya Abdulrazaki Hamza, kuna tukio lingine la Musonda kuchezewa faulo na golikipa. Hiyo yote ni kujitetea tu ndugu zetu, lakini sisi cha kuambia tumeshinda dabi kihaki kabisa.
Sasa furaha yenu nyie ni ipi hapa kwa siku ya leo mpaka mnakunywa supu?
Leo tuna furaha mbili. Kwanza kabisa Supu Day, sisi kama wananchi tunaungana, tunakutana na wananchi wenzetu, viongozi wetu, wasemaji wetu katika siku ya leo. Lakini kitu cha pili ni kumfunga Kolo mara nne mfululizo. Na mimi ninaombi, ningeomba ili swala la kuitwa dabi isiitwe tena dabi, kwa sababu mara nne mfululizo hii dabi gani duniani mtu anapiga mara nne mfululizo? Ndugu zangu, isiitwe tena dabi, waite hata big match tu. Mara nne mfululizo, na sisi tunachoka hizi furaha, na wao wajikaze kidogo hata sare. Mara nne mfululizo utamlaumu refa mara nne mfululizo? 5-1, 2-1, 1-0, 1-0 tena. Ah, mtani jikaze bwana mtani.
Bango lenu linalofuata mnaliweka wapi?
Bango letu tunalopata atatuambia semaji wetu kama tutaliweka maeneo ya Mbezi Mwisho freshi, kama tutaliweka Ubungo freshi, msemaji yeye atasema bango linakaa sehemu gani.
Kuna mchezaji wa timu pinzani mshambuliaji alisema kwamba hamfahamu beki wenu, na jana sijui amemfahamu au bado anaendelea kumtafuta.
Nadhani atakuwa ameshamfahamu. Huyu ni Ibrahim Bacca kutoka Zenji, huyu amevuka maji. E bwana, zile tackling zake zile jana, si mvua zile anafanya hata kukiwa hamna mvua. Na afu kuna kitu nataka niwaulize, lile swala la kusema wao kwenye mvua wanashinda limeisha au mjadala huu bado upo? Watuambie swala la kusema mvua na wao vina uhusiano, je, bado vipo hivi vitu? Watuambie makolo.
Kwa hiyo unatuma salamu zao, unawaambieje kule? Wao wametulia sasa hivi wanaangalia nyinyi kwenye Supu Day hapa.
Mimi nawaambia waangalie msimamo sasa hivi. Semaji alishasema kila aliyekaa juu yetu tutamtoa wenyewe, hatutaki timu nyingine yoyote imtoe. Sasa hivi juu yetu yupo Singida, tunakuja na mechi yetu dhidi ya Singida itapigwa Zanzibar, tunakuja kumtoa wenyewe Singida, hatutaki mtu amsogelee pale juu. Kwa hiyo Kolo amesharudi kwenye nafasi yake, Azam amesharudi kwenye nafasi yake, sisi bado tunachangamka kurudi kwenye nafasi yetu. Singida tukutane Zanzibar.
Kuna ukweli kwamba Zanzibar kule kuna kitu chenu kule, maana kila anaenda kule lazima afe.
Ili jina la wananchi linawapagaisha sana. Wananchi wanapatikana Tanzania bara, wanapatikana Zanzibar, kila sehemu. Yani kila kiumbe hapa Tanzania ni mwananchi, isipokuwa tu ni uvivu wa kufikiria na ujeuri, lakini kila mtu ni mwananchi na kila mtu ana enjoy burudani zinazopatikana na wananchi. Goli safi kabisa limepatikana jana, lakini wanataka kujitetea kwa marefari, ni kitu ambacho wanabidi wajipange, waongeze quality.
Na vipi mchezaji gani jana alikuwa na kiwango bora zaidi?
E bwana Max Nzengeli, Mudathiri Yaya the undercover. Huyu ni Zanzibar greatest. Jana alipola mipira, alifanya box to box, alipiga pasi, aliwatokomeza sana pale katikati jana. Mudathiri Yaya, mimi nakupa hongera zako. Unafanya vizuri, endelea hivyo hivyo, piga mazoezi, sisi wananchi tuko nyuma yako.
Mchezaji gani kwa timu pinzani pale kwenye kikosi chenu anaweza kaanza?
Wa timu pinzani kwa maana ya Simba? Pale kwa Simba sijaona mchezaji ambaye anaweza kuanza. Ukiangalia benchi, nitajaribu kumwangalia labda, yani nitajaribu kwa mbali, lakini bado kwa quality iliyotengenezwa na Yanga na hichi kichwa cha Engineer Hersi kuleta watu, sijaona mtu hata ukaa benchi pale Msimbazi.
Hata benchi. Lakini jana nani ile mashine yenu ya kupima umri ilikuwa haitembei kabisa kule kwa Shomari Kapombe. Je, ni kwamba uwezo umezidiwa ama mashine ya kupima umri?
Nani? Ule ni mfumo wa Gamondi. Unajua Gamondi anasema you will play what you are training. Utacheza kitu ambacho ulichokifanyia mazoezi. Na ameshawaangalia wapinzani wetu nini wanakifanya. Kwa hiyo ule ni mpango wa mwalimu. Leo anakwambia cheza hivi, kesho fanya hivi, na matokeo yake tunayaona. Akitengeneza mfumo, aitengeneza mfumo dhidi ya Mamelodi na jana dhidi ya Makolo, na tumeona matokeo ya mwisho anasema 1-0. Kwa hiyo ule ni mfumo wa mwalimu kwamba leo wewe cheza hapa, ishia hapa, lakini sio kwamba amemuogopa. Ile ni SGR ya ukweli. Ikichomoka na mimi ningeomba tu hivi viwanja viongezewe mita. Kusema kwamba inaishia mita 100, waweke hata angalau mita 500. Boka anakimbia sana.
Waweke angalau hata mita 500, anaweza akaenda na akarudi.
Pacome alitoka lakini hakuonekana kama alifurahishwa na kutoka. Wewe kama shabiki, wewe moyoni mwako ulijisikiaje baada ya Pacome kutoka? Nakumbuka aliweka nadhiri ya kutia goli moja kambani.
Mimi namwamini sana Master Gamondi. Huyu ni Mwargentina na ana asili yani ana vinasaba na Lionel La Pulga Messi. Kwa hiyo akifanya kitu ujue anafanya kwa mpango wa timu. The Dibla Pacome Zouzoua alionyesha kiwango kizuri, lakini kwa mchezo ulivyokuwa unaendelea Gamondi akaona ampumzishe, amtie Mzize, na tuliona impact ambayo imefanya Mzize katika upande wa kushoto. Aliwasumbua sana, aliwasumbua sana. Kwa hiyo namwamini Gamondi, alichokifanya ni sahihi na matokeo ya mwisho yote tumeyaona 1-0, na sisi wananchi tuko hapa kupata supu.
Kwa ubora wenu mnahisi watani itachukua muda gani kuwafikia?
Itachukua sana. Yaani mimi watani wakitaka angalau kufurukuta kwetu sisi, wamuombe mabaya Engineer Hersi Said. Ibwana yule ni the brain, kile ni kichwa. Kwanza angalia anavyofanya replacement. Akitoka mtu anakuja mtu. Sote tulikuwa tuna wasiwasi hapa juu ya swala zima la Joyce Lomalisa. Lakini angalia aliyekuja. Yaani tushasahau kabisa kama kulikuwa na waziri wa maji. Kwa hiyo hichi kichwa cha Engineer Hersi, hata wakaja wakachukua mchezaji gani pale Jangwani, anafanya assessment sahihi kwenda sehemu mbalimbali kuleta wachezaji. Sote tulikuwa tumjui hapa SGR Boka, lakini amekuja anauasha. Kwa hiyo mimi nampa big up sana engineer, na itachukua muda mrefu sana Makolo kufurukuta mbele ya wananchi.
Ukipata nafasi ya kusajili mchezaji mmoja kutoka kwa watani wako, ni nani ambaye unahisi ana uwezo wa kufiti angalau kwenye kikosi cha kwanza?
Yaani hiyo unaizungumzia Yanga ya 2024 2025. Sijaona mchezaji wa kuchukua pale kwa sasa. Labda turudi miaka 5 nyuma au 6 nyuma. Lakini kwa sasa hivi quality na standard tulioiweka, wachezaji waliokuwepo, the MVP, Master Key, sijaona mchezaji wa kuchukua kuja kureplace pale kutoka kwa wana Simba.
Ukipata nafasi ya kufanya tathmini halisi ya timu yenu, kikosi chenu kina utajiri ama kikosi chenu kina gharimu kiasi gani?
Siwezi nikakadiria takwimu halisi za kikosi cha thamani ya kikosi chetu, ila najua hilo swali ungemuuliza the brain Engineer Hersi, nadhani angekupa majibu sahihi kuliko mimi.
Au sio?
Haya, asante sana. Asante sana.